Kusabe muzimoni kuhenza kibalago kibala chalaba atigala inyibada iretu yitubuka iletanga mazanzi iletanga bukana iletanga mikizu iletanga mageni chekoyero chitu Vuuka FM UmwoyoGwuMurogori goi.
Amageni Mbutambe, Vuuka FM.
Ekarike dakika ndala mu saa 10 izya mugoroba nisobiranga ozizagila kuba nidikirigasu asande na karibu. Omwamishi w'ekibara William Ruto dhakuhabinira umpango gwa Linda Jamii na warangandi gwasoma mang'ana amanyingi kutura ku mpango ogwa Linda Mama. Waborinde umpango gwa Linda Jamii gobere nenda marahi amanyingi kubeta Linda Mama. Ruto dhakabola gamadiko makuzuzu inye mumwamishi wa kane w'ekibara Uhuru Muigai Kenyatta koborandi omwamishi Ruto dhatiza humpango ogwa Linda Mama.
And because of the experiences, because of the lessons learned from the Linda Mama program, we designed the Linda Jamii program, which was an improvement from the Linda Mama program. So Linda Mama was good. Linda Jamii is obviously better. And therefore, it is an improvement from what it was in terms of the scope, from just delivery of mothers, which was the primary target of Linda Mama. We've now improved it to cover prenatal, before the delivery, postnatal, the delivery itself, postnatal, and it's no longer targeting mama, it is targeting Jamii.
Kulinzira ndala okuduka kurora ndi amadara garwananga nindi riba lya bandu kudaminana muzinyumba genanga kobeho nende obuhambani namurumanga muzinzi gohenzanga ko makuba genago ogwekorekerange bokori mukedone chibunge chesabatya omurondeli wa commissioner we county dhibishiga Florence Tawa aworanga obudhinziri halabo badawo rugano na rugano nibakonne kumara iriba lyeniryo. Sitawa aworanga dhino neng'enga dhokudurana kuronekana iriba lyeniryo dawe.
In the justice system, you will find that it is full of the national government. And that is why we have the largest blame that goes to the national government, starting with the chiefs, because we are the first contact person where the justice system starts. But I want to say that we have a difference in the GBV Center. This is all about us. It is not about the county government. It is not about the national government. It is all of us, the community, partners, leaders, political leaders. It is all about the governor, the county commissioner. We cannot work in isolation. We have the challenges, the gaps that we have had the community members highlight on. And I want to retaliate by saying, we, the GBV Center, it is all about the holistic approach in issues or matters GBV. And GBV is so wide. We keep on talking about assault, wife beating, defilement, rape. It is so wide.
Nikokire mu kaunti dhetu dhibishiga uwari mbunge wadi Borogori dhi hagati Evans Kiraha Chongore dhakotewa wamenyi mu kaunti eno kwituriza n'okuzya kukarekura mbunyenge namurumangane mesa dhitu dha mageni dhakobora ndi ekura niyo ichoge kizizanga kubakona kotobora abimili babenanga.
Mbugura obwiyangu ebwo okubacheliza abandu betu ba Central Maragoli n'abandu b'Ibihiga at large. Nze ndakabasabiza Nimuyanza mwitulize muzi kubugula ikura kulwa yaziduki 2027 namulombe ubwamuzi bwaza bakonye mu maisha kabakolondaga kuza hambere halande. Ikura yoyo ye silaha yoyo kuchagula kiongozi wena. Subiri mwala mang'ana mingi isino muna kuba n'ubwirango bukolombe decision yokolani ni kiongozi ki wayaza kubugula 2027 yaza kubakonya beyond 2027. Nzinda kasaliza bandu betu mwitulize ku bwingi muzimu bukale izikula ezi yaza duki 2027 nobe ni silaha yoyo mwene iwaza chagula kiongozi wena.
Dhaga gazange nyuma wesabu za bandu mnane benyine nibo abakwituliza iddiku lya mugoroba kuzya kweng'oda kuba abakubi bekura mu kedo nekyesa batya na aburaho omundu uzie kukara ekura mugoroba. Hudson Salenoi n'omusingili omunene w'omuganda gwa IEBC mu kaunti dhinundi.
Zoezi hilo ilianza kwa polepole kabisa. Tulifungua maofisi saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni, na jana kwa Vihiga constituency tulipata watu wawili, Hamisi watu wawili, Sabatia hakuna mtu alijitokeza, Emuhaya watu wawili, Luanda watu wawili. So kaunti mzima tuliweza kurejista watu 8. Leo tunatarajia tukurejista watu kadhaa. Tayari ofisi zetu zimefunguliwa na tayari tunaendelea kufanya kazi.
Za kweganira okubura konora kubokonyi kutura ku bateti mu kaunti ino abakekere kwituliza ku ano kuzuza bandu kuzya kukara ekura.
Bado hatujapata viongozi wa kisiasa, lakini tunawahitaji na tunaomba hata hao wenyewe wajitokeze, waambie watu waende wakate kura ama waende wajiandikishe kama wapiga kura. Tunaomba kila kiongozi, gavana wa kaunti hii, mbunge wa kaunti hii, MCA wa kaunti hii, kila mmoja tunaomba wajitokeze, waambie watu kwamba kuna hii zoezi inaendelea na ni ya kila mtu, mwanasiasa wowote ambayo anataka kusimama, wale ambayo wanasema wako kwa viti tayari, wote tumewakaribisha wakuje pamoja nasi, waambie watu wajitokeze, wakuje wajiandikishe. Maofisi yetu ziko open na maofisa wetu wote wa the five constituency wako kwa maofisi kuwangoja, kuwahudumia na kufanya kazi pamoja.
Vuuka FM.
Ni kuzirilanga embere kuri enzira ndara edhokuduka kurora ndi amadara mudirigare obuhambani bw'ebyama ebyo bashi mu kibara kino ndi bakoteba magavana kuhandika bashi bosi aba UHC kuzi contract zindambe benanga magavana kokora imizinzi jabo kigira eserikali kubite wizara dh'obwashi za kuhana karamabese ago kutwekiza omupango gwenigwo. Bakuwakanda gavana we county edha Kiambu Kimani Wamatangi maliko saba kwiranya abashi kogasi anoho nibagome.
They are saying that the Ministry of Health and national government has done what ought to be done. Yes. And we've come down to realize the problem is with the counties. And actually the strikes that we see in this country, most of them are castigated because of undone things by the county, things that are outrightly ready and available to be done, like the issue of SRC, the ministry has implemented. The issues of the PSC, they have implemented. The issues of the UHC, they have implemented. So the biggest impediment we have are either 47 corrupt individuals, thugs, or 47 whatever, that are not seeing the value or the dignity of healthcare workers that actually are serving under them. That's why the unions are beginning to think that there's actual need actually have this centralized body for managing healthcare workers.
Na nikoyenzanga mageni ganda madhalizo gakabaga manene mukibara gakwima uwari OCS w'ekidesi ni chabazigari icha Central Peter Talam n'abandu bandi abadharwa nabo mu kiina ky'okwita Albert Ojwang ebondi. Omukaraji Diana Kabeza akarajinde abandu sita benabo nibazile kuba mbuhambe kuduka urwa barori ano mashahidi nibahana ubushahidi kubo. Amadhalizo gakoborande kobere nilihenda mwoyo ili mashahidi kwingilwa niba bararakulwa. Kabeza za koborande kali nyuma wazigari babiri koborande basingirizwe midenze bakeni libora na banarakogodanya ubushahidi ni haki konorekana. Amedi koborande kande babeze n'obunali bwokusiminyiza picha ezi zikamera ezya CCTV. Amadhalizo gakudiniza nde Kaineba ni haki mukatiba kohebwe bondi genanga kobeho ni mbaga.
Vuuka FM.
Ichama cha ODM keboranga ndi kebe nilisubira kiziza kugotiza indebe izya chabe kusingiriza ku bandu mbotoboli bokuzuzu ubuzanga. Owendebe w'ichama chenicho obeze kandi gavana w'ikaunti eza Homa Bay Gladys Wanga zakobora ndi chama chenicho kikikuma na gandi zakugamuromera mbogeni uvukuhanizi certificates z'ichama chenicho ku bandu benanga kurwandiza indebe ez'obwimili nibatumikiranga chama chenicho.
And our job now under our director of elections will be to deliver each and every seat where ODM is fielding a candidate. Na ODM ni chama cha kitaifa, na ukitaka kujua, leo tuko hapa na watu wa Narok, watu wa Kajiado, juzi tumekuja na watu wa Magarini, kuna watu wa Ugunja na watu wa Kasipul na kuna watu Kariobangi, watu wametoka kila mahali Kenya hii, kwa sababu ODM ni chama kubwa zaidi.
Nathe umwimili wa babunge abakekeke mubunge kibara kino ndi obeze kandi umusingili ubotoboli mu chama cha ODM Junet Mohamed zakubora ndi chama cha ODM chama nakwerohiza na kimanya uburunge ichakekoranga aburanga siba razezagila kandi kuba mbukindu.
Hii chama iko na mpango. Tunajua hii chama imetoka wapi, iko wapi na inaenda wapi. Tunajua hii chama ndio itaform serikali ya 2027. Watu nikisema hivyo wanafikiri mimi ni wazimu. Mtaona nani alijua sasa tutakuwa pale tuko. Si watu walikuwa wamesema, oh, sasa Bomas imekwisha, ODM imekwisha, sasa tuko wapi? Si saa hii sasa ndio tuko ndani ya serikali. Bana, usicheze na ODM. Unaweza chukua ushindi yao, lakini iko njia wanapata tu bila wewe kujua. Usicheze na ODM. Na mimi nahakikishia wananchi ya ODM katika Kenya, ODM ndio itatengeneza serikali ama itakuwa coalition ambayo itaform hiyo government. ODM will never be opposition party again.
Afisa munene w'omuganda ogukurwaniriza haki z'abantu mu kibara KNHCR Dr. Bernard Mogesa zakwenda serikali kubika muzinganagani olugendo rwakubwa nindi abarwanirangizi haki z'abantu kureta oburingani. Bakwenda kandi serikali kubitira mu ofisi z'obuhabi ni munene w'amarago Daktari Dorcas Oduor koronela bwangu kujagizwa n'okutwekizwa okubuhambani bw'emiganda rugano na rugano korondekana eriba ly'abantu kugumirwa kuzinguru n'okugotizwa.
When I look at the scenario within the African region, many African governments are not keen on ratifying the optional protocols. Optional protocols gives the citizens a chance to raise their human rights concerns and violations at a different arena when the local mechanisms have not redressed them to the satisfaction of those citizens. I don't know whether they fear the numbers that of the cases that may go outside the country. I'm not sure whether that will be causing an embarrassment to the country. But the bottom line is many African countries, including Kenya, are not keen on ratifying the optional protocols so that they give individual citizens in those countries the opportunity to air their human rights violations across the borders. For example, the African Court on Human and People's Rights, among others.
Na kudukira enao niwandwikiziranga mageni getu ga saa 10 kwagane kandi saa 11 urwa mambeni zirananga na mageni gandi mbwimbe. Nze ni Kevin Otenga.
Dhago gakaba amageni mubutambi Vuuka FM 95.4 FM UmwoyoGwuMurogori.